Kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Ndipo Mungu akambariki Noa na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke kwa idadi na mkaijaze tena dunia. Wanyama wote wa duniani, ndege wote wa angani, kila kiumbe kitambaacho juu ya ardhi na samaki wote wa baharini wamekabidhiwa mikononi mwenu. Nao watawaogopa na kuwahofu. Kila kitu chenye uhai kiendacho kitakuwa chakula chenu. Kama vile nilivyowapa mimea mbalimbali, sasa nawapa kila kitu. Lakini kamwe msile nyama ambayo bado ina damu ya uhai wake, kwa maana damu ni uhai. Hakika damu ya uhai wenu nitaidai. Nitaidai kutoka kwa kila mnyama, kutoka kwa kila mwanadamu. Pia nitaidai kwa ajili ya uhai wa mtu mwenzake. Yeyote amwagaye damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu, kwa kuwa katika mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu. Kuhusu ninyi, zaeni mwongezeke kwa wingi, mzidi katika dunia na kuijaza. Ndipo Mungu akamwambia Noa na wanawe pamoja naye, sasa mimi ninaweka agano langu nanyi pamoja na uzao wenu baada yenu, pia na kila kiumbe hai kilichokuwa pamoja nanyi, ndege, wanyama wa kufugwa na wanyama wote wa porini, wale wote waliotoka katika safina pamoja nanyi, kila kiumbe hai duniani, ninaweka agano nanyi. Kamwe uhai hautafutwa tena kwa gharika. Kamwe haitakuwepo tena gharika ya kuangamiza dunia. Mungu akasema, hii ni ishara ya agano ninalofanya kati yangu nanyi, katika kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi, agano kwa vizazi vyote vijavyo. Nimeweka upinde wa mvua mawinguni, nao utakuwa ishara ya agano nifanyalo kati yangu na dunia. Wakati wowote nitapotanda mawingu juu ya dunia na upinde wa mvua ukijitokeza mawinguni, nitakumbuka agano langu kati yangu nanyi na viumbe vyote vilivyo hai vya kila aina. Kamwe maji hayatakuwa tena gharika ya kuangamiza uhai wote. Wakati wowote upinde wa mvua unapotokea mawinguni, nitauona na kukumbuka agano la milele kati ya Mungu na viumbe vyote vilivyo hai vya kila aina duniani. Hivyo Mungu akamwambia Noa, hii ndiyo ishara ya agano ambalo nimelifanya kati yangu na viumbe vyote vilivyo hai duniani. Wana wa Noa waliotoka ndani ya safina ni Shemu, Hamu na Yafethi. Hamu ndiye aliyekuwa baba wa Kanaani. Hawa ndio waliokuwa wana watatu wa Noa. Kutokana na hao watu walienea katika dunia. Noa akawa mkulima, akawa mtu wa kwanza kupanda mizabibu. Alipokunywa huo mvinyo wake, akalewa na akalala uchi kwenye hema lake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake na akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Lakini Shemu na Yafethi wakachukua nguo wakaitanda mabegani mwao wote wawili. Kisha wakaenda kinyumenyume, wakafunika uchi wa baba yao. Nyuso zao zilielekea upande mwingine ili wasiuone uchi wa baba yao. Noa alipolevuka kutoka kwenye mvinyo wake na kujua lile ambalo mwanawe mdogo kuliko wote alilokuwa amemtendea, akasema, alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa wa chini sana kuliko watumwa wote kwa ndugu zake. Pia akasema, abarikiwe Bwana Mungu wa Shemu, Kanaani na awe mtumwa wa Shemu. Mungu na apanue mipaka ya Yafethi. Yafethi na aishi katika mahema ya Shemu, na Kanaani na awe mtumwa wake. Baada ya gharika, Noa aliishi miaka 350. Noa alikuwa na jumla ya miaka 950 ndipo akafa.